Majina naitwa Bonaventure Nestori Mlimba, nimetokea Kagera Muleba.
Ndiyo, ndiyo,
Mtume, nimekuja kushukuru hapa matendo makuu aliyonitendea Mwenyezi Mungu na kutoa shuhuda.
ndiyo.
Mtume, nimepigwa miaka 15, 15 nahangaika kwa sababu ya macho.
Miaka 15.
Macho yani yalikuwa mekundu kama unavyoona nani hili hapa.
Macho yako.
Yalikuwa yanajaa damu kabisa, nilikuwa sioni.
Aha.
Yani hata kusoma yani kuwa ni shida kabisa. Mtume, nikaanza kuhangaika, nikaenda kwa waganga. Kwanza hiyo kesi mtume,
Yalikuwa mekundu, tuone hiyo picha.
Picha ya macho sikuja nayo mtume.
Kuja nayo, aha. Yalikuwa mekundu.
Yalikuwa mekundu, yalikuwa yanajaa damu. Na nikaenda hospitali wakapima, wakaniuliza ulipata ajali? Nikawaambia hamna. Wakasema mbona macho yako yana vidonda vingi? Nikahangaika, nikaenda Bugando, Bugando wakaniambia macho yako yana vidonda. Nikarudi nani hospitali ya Bukoba hii ya nani ya Ndolage, wakanipa rufaa ya kwenda KCMC.
Ndiyo.
KCMC na wenyewe wakasema macho sio ya kupasua, maana Ndolage walitaka kuyapasua. Nilivyofika chumba cha upasuaji, madaktari wakaanza kubishana kwamba haya macho sio ya upasuaji haya, labda tumpe barua aende wapi? KCMC. Kwenda KCMC na wenyewe wakasema hivyo hivyo.
Aha.
Basi kabidi wanipe madawa niwe nahudhuria kliniki. Nikaendelea kuhangaika, lakini tatizo mtume lilianzia bafuni. Nilienda kuoga bafuni mtume, nikakuta maji niliyokuwa nimeweka kwenye beseni, nikakuta yamebadilika, yamekuwa mekundu kama damu.
Kwenye maji.
Kwenye maji nilitenga, maana mke wangu alikuwa amesafiri ameenda kijijini, akaniacha ile sehemu tunayofanyia biashara. Basi kabidi mimi mwenyewe nitenge maji nikaipeleka bafuni. Baadaye kwenda kuoga kwenye muda wa saa 12 nikakuta yale maji yamebadilika,
Yako mekundu.
yako mekundu kama damu. Ikabidi niyamwage nilete maji mengine. Nilivyoweka maji mengine nikaoga, kumaliza kuoga mwili wote ukawaka moto, nikawa nahisi vitu vinatembea mgongoni, ukivua nguo uvioni. Macho yakaanzia hapo hapo sasa mtume.
Macho yakaanzia hapo.
Kesi ya macho ikaanzia hapo kuanzia mwaka 2011. Nikahangaika nikahangaika mpaka mwaka 2024 nilipokuja hapa, na penyewe nilikuwa nimemleta binti yangu, kama nakumbuka yule binti aliyekuwa na vipande vya vigae mgongoni.
Ndio.
Lakini siku hiyo mimi sikujua kwamba hii ni kesi labda niandike. Mimi sikuandika, nishughulikia masuala ya mtoto wangu alivyopona nikarudi. Lakini nilipofika nyumbani mke wangu akaniambia, na wewe kuomba? Nikamwambia kwani yale macho yenyewe mpaka niombe pale? Akasema ungeomba, kwa sababu mke wangu alikuwa ameshafunguliwa, alikuwa ameshaanza kufuatilia, mimi nilikuwa bado nakwepa kwepa.
Ndiyo. Aha.
Sasa mke wangu akanilazimisha kwamba acha masuala ya waganga uanze kufuatilia. Nikawa nafuatilia hivyo hivyo, lakini sio sana. Yani nilikuwa nategesha kwenye komboa familia, nategeshea kipindi ambacho unaanza kwamba tuombe, ndo naanzia hapo hapo masuala ya nani ya kwenye dalia ya huku nilikuwa sikufuatilii, nilikuwa nafuatilia masuala ya mpira.
Kwenye mafundisho Mpira.
Sasa siku moja nikaangalia mpira ukuwa upo, ikabidi nifanyeje? Niende niangalie kama umeshaanza. Kumbe saa ilikuwa bado, ilikuwa saa 2:30. Ndio nikakutana na nani na mtangazaji mmoja anaitwa Lesnet na Ndegeje. Sasa wakati wanaongea hapo, nikasema hiki ni kipindi gani? Ndio nikaanza kuwasikiliza. Sasa Lesnet akaanza kumwambia Ndegeje kwamba Ndegeje, kuna watu wanakaa na kesi wanasema huu ni ugonjwa wangu, wakati mtume kila siku anakuambia kwamba usiseme kwamba huu ni ugonjwa wangu. Na sasa na mimi nikaanza kujihisi kwamba labda na macho haya sio ugonjwa wangu. Nikafuatilia mpaka wakamaliza, wenyewe wakaanza kutoa maelekezo kwamba wewe mtume akifika, wewe anza kuandika, andaa karatasi yako, andika hichi, andika hichi. Alafu ukifika anza kumsikiza mtume akisema mwaga maji, wewe mwaga maji. Maana mimi mtume maji nje nilikuwa simwagi, nilikuwa na mwaga ndani tu.
Ulikuwa umwagi nje.
Basi siku hiyo kabidi ulivyomaliza kuingia nikakusikiliza, ukaanza mafundisho, akashuhudia mama mmoja kwamba alipigwa kwenye biashara yake akawa anauza 200,000. Sasa nikasema huyu anauza 200,000 wakati mimi nimetoka kwenye 1,000,000, sasa hivi nauza 20,000.
20,000.
Mbona huyu mama anauza hela nyingi 200,000? Nikasema bora mimi ningekuwa nauza hizo 200,000. Basi nikakufuatilia vizuri, nikaanza kuwa naanza na matendo makuu ya Mungu sasa, maana pale kuna maelekezo mengi mno. Basi nikawa ikifika ulipokuwa ukisema mwaga maji, toka nje, nikawa natoka nje.
Sasa nje kulikuwa na paka mmoja alikuwa anakaa na kuchungulia, hata uende bafuni kuoga anakaa na kuchungulia.
Paka.
Sasa siku hiyo ulivyomaliza kusema toka nje, mwaga maji nje, mimi nilianza kwenye yule paka.
Ulianza kwa yule paka.
Yule paka ndo nilianza naye nikamwagia maji. Kesho yake nilimkuta mbele ya nini? Mbele ya duka.
Mbele ya duka umefanya nini?
Amekufa lakini alikuwa roho haijakata huyo.
Mbele ya duka.
Mbele ya duka langu. Huku ameshaoza anatoa harufu kali, lakini huku ameficha kichwa jafa.
Pigia Yesu makofi. Wangapi wanaona huyo paka? Mnaona? Yeye alikuwa anaona ni wa kawaida, kila anaenda kuoga paka anamchungulia. Na naposema toka nje mwaga maji ya upako, wewe unaona shida.
And when you say go out, you find
Wakati anayekuloga haoni shida kuacha paka wake akae pale.
what the one who bewitches you,
Haoni shida kuja kwa sura yoyote ya mnyama.
he doesn't find a problem to come with any image of any animal.
Fuatilia mambo ya kiroho kuliko ya kimwili zaidi.
Follow the spiritual things more than the physical things.
Ulipomwaga usiku, ulimwagia akiwa wapi paka?
Nilipomwaga usiku sasa Sasa ulivyosema mwaga usiku, na kesho yake kabidi nimwage usiku. Ukasema toka nje, nikatoka nje, nenda bafuni nikamwaga. Wa pili nikamkuta bafuni ambapo alikuwa ananichungulia, sio huyu, kuna mwingine aliyekuwa ananichungulia yupo mnene.
Sio huyu tena.
Ikabidi nianze naye. Nilivyomwagia alivyoruka, huyu hapo.
Naye amekufa.
Naye akafa, si huyu hapo. Huyu ndiye alikuwa ananichungulia bafuni huyu.
Alikuwa anakuchungulia.
Bafuni ukienda
Tutawapiga kwa sura yoyote wanaokuja naye. Ulimkuta wapi amekufa asubuhi?
Nilimkuta asubuhi amekufa. Na yeye ameshaanza kuoza, utafikiri labda amemaliza wiki.
Ameoza.
Ameoza. Sasa juzi siku ya kukanyaga mafuta kulikuwa na kapaka hivi vipaka nani vipanya kilikuwa kinakaa ndani. Sasa nimeshakizoea kwamba labda ni panya wa kawaida.
Ha?
Sasa nilipomaliza kukanyaga mafuta nimetandaza karatasi karibu ya kitanda. Uliposema mwaga maji ndani ya kitanda, muwe mnamwaga na uvunguni mwa kitanda. Nikamwaga, nikakanaga mafuta, nikamaliza. Sasa kesho yake nahamisha vitu kupeleka mbele, nikaona panya amefika pale nilipokuwa nakanyagia mafuta, ameganda kabisa, amenasa.
Amefia pale pale.
Ameganda kabisa, ananiongea. Nikajaribu kumfukuza akashindwa kutoka pale.
Amekufa.
Huyu hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nini kimetokea kwako?
Sasa hivi nimefunguliwa na huyu mwingine ulivyosema mwaga bafuni, kwenda bafuni, naenda kuoga nikakuta huyo panya mwingine amefanyaje? Na yeye amekufa bafuni.
Baada ya hapo
Baada hapo nimefunguliwa.
Umefunguliwa nini?
Sasa hivi hali ikiwa nzuri nauza 1,500,000, 500,000.
Unaanza kuuza 1,000,000?
Sasa hivi nauza 1,000,000 na kuendelea.
Piga Yesu makofi. Kutoka 20,000.
Kutoka 20,000.
Biashara ile ile.
Hiyo hiyo ndio hiyo biashara hiyo. Mtume ulivyokuwa unasema watu kwako wanauliza lakini hawanunui.
Wanauliza
lakini hawanunui, wanaenda kununua kwingine na vitu ni vile vile.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Nasema hivi, watu wengi ni matajiri ila wanafanya umaskini. Watu wa giza walishatengeneza mitandao yao, tutaipangua kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Umefurahi?
Nimefurahi mtume, na mke wangu nimekuja naye kwa sababu yeye ndiye alianza.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie sweet njoo.
Sweet njoo.
Tusimame.